Asante Bwana, nimeona tena mwangaza. Akekeke, asubuhi tena imekuja naionaga. Nimechukua peni naanza kuandika stori za maisha, wale wanaokuja kunivunja moyo mimi na kunifelisha. Riziki ya utoi we, ni Mungu pekee ndo anatoa we.
Hello, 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 hello people.
Kazi ya utoi we, ni Mungu pekee ndo anatoa we.
Asante sana. E bana, mimi naitwa Bwani Nyombinyo aka Kantu Dede. Leo tupo na bla zetu sana, nadhani unamjua CEO wa Surprise Music hii. Tukiambatana naye kwenye TWM. Leo tumemnasa mwanangu, na afu isitoshe wana jambo lao ambao nataka aliseme mwenyewe, sio mimi. Aliseme peke yake. Unaona bana? Leo tupo naye kaka za siku kwanza.
Ah, nzuri ndugu yangu, kwema kabisa.
Kwema? Na kuona tena ulikuwa unapiga voko hapa nini?
Ya, kidogo kidogo tu, unajua tena.
Kameramani big up sana. Na kuona babu.
Ya.
Mmemnasia wapi huyu? Asante sana. Tunawaona sasa hivi kwanza mmepoa sana. Kuna kitu ambacho mnaandaa.
Ah, si hatujapoa, maandalizi ni mengi ambayo tunaandaa. Ya, hatujapoa.
Asante sana.
Ya.
Wewe kama CEO, kwa sababu hapa ni mara ya kwanza kabisa kuonekana kwenye TWM. Una lipi kwanza la kutuambia na wale ambao wasiokujua wajue pia jina lako?
Ya, kwa majina ni Mr. Jaji, na jambo ambalo naweza nikawaambia watu waendelee kufuatilia, naitwaje TV?
TWM, Tajiri wa Moyo.
Ya, Tajiri wa Moyo ya.
Aha.
Watu waendelee kufuatilia Tajiri wa Moyo, pia waendelee kufuatilia Surprise Music.
Asante.
Tupo kwa ajili yao na tuna mengi makubwa ambayo yatakuja.
Asante sana. Tunakuona wewe ndo CEO wa Surprise na tunakujua kwa hivyo yani.
Ya.
Sasa hivi tunaona usajili ni wingi sana na watu wengi sana wanapunguka punguka sana kwenye Surprise, watu hatuelewi, hususan zaidi sana ni wanawake. Hii inatokana na nini zaidi?
Hilo swala hapo ni changamoto kwa Surprise, na hilo changamoto unajua, tofauti kwanza na kazi, tofauti kwanza na Surprise, kuna maisha mengine. Ya. Sasa walio wengi wameolewa ni wanawake na wana maisha yao tofauti kwanza na Surprise.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukaingilia maisha ya mtu au maamuzi ya mtu. Mtu akiamua anaenda, na sisi hatunaga ile tabia ya kufanya kazi na mke wa mtu, kwa sababu yule tayari ameshakuwa mke wa mtu na ana mipango na familia yake, mume wake anamwandalia kila kitu.
Asante. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi tukafanya kazi sana na mke wa mtu.
Asante sana. Kwenye ule mziki wa Bize tulimuona mmoja dada hivi mweupe sana hivi, hatujui jina lake, lakini sijui watazamaji wa TWM kama walimpata mmoja mdada hivi mweupe sana.
Busy.
Yule mdada vipi? Tunasikia fununu eti kwamba ameolewa na mtu mwingine kutoka kwenye Surprise. Je, ni kweli?
Hayo sio kweli, hayo sio kweli kabisa, sio
Sio kweli. Na pia aliyetoka yule katoka tena mwingine na mwingine tena, kumeongezeka tu mtu mmoja tu, na pia mjamtambulisha sasa hivi.
sawa. Nahisi kama nilivyokuambia mwanzoni, kuna maisha mengine tofauti na kundi.
Asante.
Ya. Kwa wale ni maamuzi yao ambao wameamua kuyafanya, na hatuwezi tukawaingilia maamuzi yao na hatuwezi tukawalaumu kwa sababu kuolewa ni kawaida ya mwanadamu, anatakiwa aolewe au aoe, uanze familia. Na yule mwingine tumeshamtambulisha, useme tu ni nyie bado hamjaona, lakini tumeshatambulisha.
Asante.
Anaitwa Recho, tumeshamtambulisha kabisa na ameshaanza kufanya kazi na yuko vizuri sana.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Tunaona huyu atakuja fanya zaidi ya wale ambao walikuwa wanakutaniwa ama?
Yeah, atafanya zaidi kwa sababu tunamwamini mpaka tumchukue, yani tumeshaona na kitu kikubwa.
Namwamini. Ana kitu kikubwa ambacho anacho, yale ambayo anaitwa marashi, sauti mnono.
Yeah. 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 Yeah.
Asante sana. Tofauti na hayo ya madada zetu kutoka kwenye Surprise Music, tunaona mpo kimya sana, mna kitu gani ambacho mnaandaa zaidi sana?
Ndio.
Na tunasikia kama sisi watazamaji ambao tunawafuatilia nyinyi Surprise, tunasikia kwamba kuna uzinduzi ambao utakaofanyika, lakini hatujajua kwa sababu kadi hatuna, hamjatupatia kadi. Vipi tutapata kadi zetu vipi kama TWM?
Sawa. Na naweza nikasema kwamba ukimya wetu na sababu, tunaandaa concert na itakuwa kubwa kubwa kabisa kuliko ambayo itakuwa haijawahi kutokea kambini hapa.
Asante. Kubwa sana.
Itakuwa Concert kubwa ya aina yake, yaani itakuwa na mabadiliko makubwa. Na Yesu unanipata vizuri, itakuwa tofauti kabisa, kwa sababu tunataka tufanye kitu ambacho hakijawahi kutokea kambini Nyarugusu.
Tofauti nakupata sana, tofauti sana. VIP watakula ng'ombe.
Yaani tulia, yaani usifike kwanza huko, subiri subiri, nitafika huko.
Aha. Asante, asante.
Maandalizi ni makubwa na concert itakuwa mwezi wa 6 tarehe 28, sawa?
Mwezi wa sita. Asante, asante.
Na kadi zimesha kuwepo, useme tu Tajiri wa Moyo, kadi yenu tunawaandalia ipo maalum kwa ajili yetu, sawa?
Asante, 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 asante.
Ipo kadi yenu na maandalizi ni makubwa sana.
Asante.
Mimi ningeomba tu Tajiri wa Moyo pamoja na mashabiki wa Surprise na mashabiki wengine watuunge mkono, kwa sababu kitu ambacho tunakiandaa ni kitu kikubwa na kinaomba support. Bila kusapotiwa akiendi sehemu yoyote. Unaweza ukaandaa kitu kikawa kikubwa, lakini watu wakashindwa kuunga mkono, mambo yakaenda ndivyo sivyo.
Asante.
Lakini tunaamini pamoja na Mungu tunaweza, maana kitu ni kikubwa sana. Yaani mpaka wewe naongea najiamini hivyo, ujue mambo ni mazuri sana.
Asante. Yaani mpaka sasa hivi kwenye mifuko yako hapo kuna mawashi.
Yaani mambo ni mengi kabisa ndugu yangu, wala hata usijali.
Marashi pia yapo.
Mimi ningeomba tu watu watusupport Surprise Music. Concert yetu itakuwa mwezi wa 6 tarehe 28.
28.
Tunagawa kadi na mwisho wa kuweka pesa ni tarehe 10 mwezi wa 6. Kwa sababu ya maandalizi mengine yale, si unajua tena.
Kwa hiyo sasa hivi kadi zipo kwenye mitaa.
Kadi zipo tunazisambaza, na kadi za waimbaji binafsi wale ambao wanajitegemea zipo.
Ndio. Zipo.
Ndio maana nimekuambia itakuwa tofauti. Ya, kadi zipo za aina tofauti tofauti.
Asante sana.
Kadi za makundi zipo, kuna Miracle Gospel, Emblems, kuna Power Gospel, kuna Talent Music.
Yaani hamtaki ubaguzi.
Ya, kundi ni nyingi sana, ila hata zile ambazo sijazitaja hapa na zenyewe zipo. Happy Family zote zipo. Kwa hiyo wawe tayari kwa ajili ya kuchukua kadi.
Aha. Kweli kwanza, acha kwanza nimekumbuka. Kwa nini hizi kanisa ambazo zipo hapa nyumbani hazina ushirikiano zaidi sana, hususan nyinyi makwaya? Siku mbili tatu ambazo zimepita hapo, kuna concert ya Methodist ambayo imepita siku hizi, sijaona mtu wa Kadafi kule. Hii kitu inatokana na nini? Pia hata Katoliki sijaona kule. Hiyo kitu inatokana na nini? Ubaguzi ni?
Hiyo kitu inategemea kwanza na yule ambaye anaandaa shughuli yake. Je, alifuata Wakadafi wakakataa? Alifuata wale wengine Wakatoliki wakakataa? Utakuja kuta jibu labda ni hapana au ni kweli.
Ni hapana.
Hapo inategemea.
Asante.
Lakini kwetu sisi hatujaona mwaliko wote. Ya, ila mwaliko ungefika tungeenda.
Vipi nyinyi mnauandaa huo mwaliko kuwakaribisha?
Mialiko ipo. Sisi tumelenga sana gospel.
Asante.
Ya, ndio maana nimesema kwamba mialiko ya wana gospel ipo na mialiko ya kundi za gospel ipo. Ya, sisi hatulengi makwaya, tunalenga sana gospel kwa sababu sisi ni wana gospel.
Asante.
Ya.
Vipi tofauti na gospel tuweke pembeni.
Ya.
Twende huku watu wa ulimwengu huku. Vipi hakuna kadi zetu sisi watu? Sisi wengine sisi akina sisi.
Watu wa ulimwengu ndio wakina nani? Kwanza wewe uko wapi?
Akina sisi. Mimi nipo ulimwenguni sasa ndio waga mnajibagua.
Na mimi niko wapi?
Nasema hivi, ni hivi.
Mimi niko wapi?
Waga mnajibagua. Nyinyi wana gospel na wale ambao wanaimba mambo ya ulimwengu. Hii kitu waga mnaibagua kwa sababu gani? Nyinyi waimbaji, sio sisi watangazaji. Nyinyi waimbaji. Yule anamwimbia Mungu, sasa yule mwingine anamwimbia nani?
Sawa.
Naomba kwanza huo tofauti hapo.
Tofauti ambayo mimi naweza nikazungumza kwa upande wangu mimi kama mimi. Utakachojua kwanza, watu wote ni wa Mungu.
Asante.
Kuna mtu wa shetani hata mmoja. Kwa sisi wote ni mali ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi.
Maana yeye ndo ametuumba na ametupatia ufahamu na akili ya kujua mema na mabaya. Kwa hatuna kusema kwamba kuna wamoja ndio wapo duniani au watu wa kidunia, hamna, maana wote tupo duniani. Kwa hapo naweza nikasema kwamba mialiko ipo kwa wale ambao watajisikia kuchukua watachukua.
Asante. Asante sana.
Kuna msanii anaitwa Aratoni aliko sasa hivi, na tuna ndugu yetu mtumishi Stone Wiz.
Mtumishi Stone mtumishi blaza, nakupata sana blaza.
La mtumishi Stone Wiz hawezi kosa mwaliko, lazima atakuwepo. Ya, huyo namuitaga mtumishi mimi.
Ni mtumishi.
Ya, mtumishi wa Bwana.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na lipi la kutuambia sisi kama TWM na watazamaji wale ambao wanaendelea kukutazama sasa hivi na mashabiki wa Surprise Music.
Ya, mimi kitu ambacho nitawaambia watunge mkono kwa sababu tumeshaanza kuandaa Tumeshaanza kuandaa kabisa, maandalizi yameshaanza kwa upande wa uimbaji, kwa upande wa mambo mengine yote yale ambayo yanajulikanaga huwa yanawekwa kwenye concerts, tumeshaanza kuyaandaa. Sasa hivi tupo kwenye shamra shamra za kuandaa ili kitu kiwe kikubwa zaidi. Kwa hiyo nitakachoomba watu watusapoti, watushike mkono Surprise Music. Bila kusapotiwa hatuwezi. Ndio maana tunaomba tajiri wa moyo, mashabiki zenu watusapoti na mashabiki zetu pia wazidi kutusapoti, wasituache kwa sababu mzigo ni mkubwa.
Asante. Asante.
Na nitaomba pia tajiri wa moyo msituache, tunapiga zoezi.
Ah, tupo.
Hata siku moja mnakuja kutuangalia zoezini, mna shoot nini, watu wanaona, wajue kitu ni kikubwa tunachokiandaa.
Ndio. Asante. Asante. Asante sana. Bwana, mimi nilikuwa na CEO wa Surprise Music akiambatana na TWM. Mimi naitwa Ronnie Nyombinyo aka Kantu Dede, chupa la baridi. Bwana, nyuma ya kamera anaitwa Justin. Mnyama mkubwa sana na mkubali sana. Nadhani bla zetu hapa ashaongea kila kitu. Tarehe 28 28 mwezi wa 6.
Ya mwezi wa 6.
Karibu karibu, aliko yako ndio itakayo kuingiza mlangoni pale na pesa zako mkononi kama hauna aliko. Asante sana kwa kutufuatilia mwanzo mwenga mwanzo mwisho.